Heshima,
Heshima
na utukufu na sifa,
ni zako Bwana.
Heshima,
Heshima
na utukufu na sifa
ni zako Bwana.
Ninakupenda Yesu, haleluya. Ninakupenda Yesu, amina. Ninakupenda Yesu, haleluya. Ninakupenda Yesu,
Amina.
Ninakupenda,
Ninakupenda Yesu.
Haleluya. Ninakupenda Yesu,
Amina.
Ninakupenda,
Ninakupenda Yesu. Haleluya. Ninakupenda Yesu. Amina.
Asante Yesu kwa ajili ya mchana wa leo. Asante kwa ajili ya nguvu zako. Asante kwa uweza wako wa kiajabu. Tunaomba ukanene nasi mchana wa leo. Tunaomba ukatubariki masaa ya leo. Asante kwa kuwa unatawala, unaweza. Roho wako Mtakatifu akapate nafasi ndani yetu, na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kusema. Pigia Yesu makofi mazuri, pigia Yesu. Haufananishwi na Mungu mwingine, haufananishwi
Na kitu kingine.
Haufananishwi, haufananishwi
Na kitu kingine.
Haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
Unaweza ukawa tumeketi, salimia mtu, mwambie karibu sana. Salimia mtu aliye karibu na wewe, mwambie sana, mwambie karibu sana. Waweza Mwokozi, waweza mambo yote, mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, mwaminifu. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Tunasoma Ruthi chapter 1. Ruthu inaitwa Ruthu kwa Kiswahili. Ruthi kifungu cha kwanza mstari ule wa kwanza kuendelea. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you, Yahweh, Yahweh, come and do the only you can. Ruth chapter 1 verse 1. Ikawa zamani za waamuzi, walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili.
Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, wa Efrathi wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu. Na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wa pili Ruthu. Wakakaa huko akapata miaka 10. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Twende Mathayo 13 mstari wa 24. Matthew chapter number 13. Mathayo 13:24. Mathayo 13:24. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui zake, akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani na ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako, limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Tuvuke twende Deuteronomy chapter 2 verse 1. Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 2:1 mpaka 4. Deuteronomy chapter 2 verse 1. Kumbukumbu la Torati 2 kuanzia 1. Ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama aliponiambia Bwana. Tukawa tukaizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Bwana akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Nawe waagize watu waambie, mtapita katika katikati ya mipaka ya ndugu zenu wana wa watu, waambie mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa Esau waketio Seiri, nao watawaogopa. Basi jiangalieni nafsi zenu sana. Pigia watu wa nyumbani makofi sana, wakaribishe kwa ibada, wapigie makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Tunaenda kuzungumza topic yangu nimeiandika from bitterness to pleasant, kutoka kwa uchungu. Kiswahili ni ngumu sana, mimi najua Kiingereza peke yake. From bitterness to pleasant, kutoka kwa uchungu kwenda kwa mambo mazuri. Kama nitakosea shauri yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema katika Ruth chapter 1, kuna mama mmoja ambaye alikuwa wa mji mmoja. Maandiko yanasema zama zile wakati wakuu walipotawala kukawa na njaa fulani. Wakuu walipotawala, kitu gani ambacho kilitokea? Maandiko yananiambia ya kwamba kukatokea na njaa. Jamaa mmoja aliyekuwa na mke wake akamchukua na vijana wawili, wakatorokea nchi ya jirani, maana walisikia ya kwamba kuna mambo mazuri. Wakaenda ile nchi ili wapate kuendelea vizuri, wapate kukula. Maandiko inaniambia walipoenda katika ule mji, yule bwana akafa, yule mama akabakia peke yake. Na walipokuwa wanaendelea, vijana wake wawili wakapata wakaoa, wakapata familia. Na maandiko inasema walipopata familia wao wakafa.
Yule mama akabakia hana bwana, hana mtoto. Mama akabakia na wale wa mama wa vijana wake. Mama ako pale amefiwa, alienda na bwana akaenda na watoto na akabakia hana chochote, amebaki tu 01, amebaki akarudi siku ya 1. Sasa hivi naona tunaelekea 2026. Watu wanajitayarisha kupiga kura na kuna watu wanaitwa opposition, na wale watu saa hii wanajaribu kuongea, wanasema tunaomba 2026 kuwe na free and fair, yaani ile kura kama itapigwa kusiwe na ukora, kusiwe na kuibiwa, ile kura ikipigwa iende kwa usawa. I'm talking about spiritual matters. Life is spiritual. Wewe unayengojea maisha ya kuwe free and fair, you will wait and wait, my brother, na utangoja sana. Kama unangojea maisha ikuwe free and fair, unangojea usionewe na shetani, unangojea maisha yakuwe sawa. Tumeambiwa asubuhi ya kwamba Christianity is not a playground, it is a battleground. Ukristo sio uwanja wa mchezo wa mpira. Ukristo ni mahali pa vita. Maandiko inaniambia ya kwamba huyu mama alienda na bwana, akaenda na watoto wake, lakini masaa yakafika, akabaki ana bwana, akabaki ana mtoto. Naongea na wewe siku ya leo, maisha ni kupambana. Hata ile ndoa uko nayo lazima upambanie ndio iweze kukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote kile unataka siku ya leo. Unajua kuna kitu kinaitwa emotion. Wale Wakristo wa kulialia ovyo ovyo, wa kulialia hati wakati uko kwa shida, watu wamezama katika warfare, wanapigana na shetani, wanapiga mapepo, wewe uko pale unalia. Maisha yako more than cry. Amuka na upambane. Maandiko inaniambia Mungu akawaambia wana wa Israeli, Bwana ametuambia tumekaa katika mlima huu ya kutosha, masaa yamefika, twende katika ng'ambo ingine. Naongea na mtu mchana wa leo, umelia ya kutosha, wamekutesa ya kutosha, amuka twende ng'ambo ile ingine. Naongea na mtu ambaye anangojea kwenda kiwango ingine, tutapambana leo na you are going to go to the other side. Kuna mama aliingia nchi fulani akiwa na bwana yake na watoto na wote wakaisha. Maandiko inaniambia yalipofika masaa watoto walipoisha, akawaita wale wa mama wa vijana wake, akawaambia masaa ya kurudi yamefika. Mama mmoja akakubali akabakia, mwingine akamwambia sitakuacha twende. Walipokuwa wanaenda, maandiko inasema ya kwamba wakiwa kwa njia wanaenda, watu wa ule mji wakawaangalia, wakasema huyu ni Ruthi. Akawaambia ya kwamba huyu ni Naomi. Akamwambia mimi sio Naomi. Walitarajia mama atoke na boma kubwa, walitarajia Naomi arudi na familia kubwa, arudi na ng'ombe na mbuzi na pesa, arudi na mali yake, lakini anarudi na huzuni. Huyu Naomi akarudi na huzuni, akawaambia msiniite Naomi, muniite Mara. Maana ya Mara ni uchungu. Huyu mama akasema msiniite Ruthi Naomi tena, jina langu ni uchungu. Yale mambo nimepitia ni mazito, hiyo jina hata haina maana, sina maana ya kuishi. Zile vita nimepitia, nilikuwa na bwana ametoroka, watoto nilikuwa nao wakaenda, nilikuwa na kazi kaisha. Naomi anajihurumia, anajiita majina mengine. Watu wakamwambia huyu ni yule mama aliyetoka mahali hapa. Watu wanatarajia ukuwe mtu mkubwa, watu wanatarajia ukuwe na familia yako, watu wanatarajia hiyo familia yako haitaanguka, wanatarajia wewe ni tajiri, lakini ukijiangalia hauna kitu. Mama akasema msiniite Naomi, muniite Mara. Naongea na mtu siku ya leo, uliondoka na Ukaishiwa, chochote kimeondolewa kwako baada ya ibada ya leo, under the sound of my voice, kinaregeshwa kwa jina la Yesu. Chochote walikuibia, ulitoka na bwana yako, ulianza maisha vizuri, maisha yamekugeuka. Ulianza maisha vizuri, ulikuwa mtu unashuhudia, unavaa vile unataka, maisha yamekugeuka. Baada ya ibada ya leo utafurahia tena. Baada ya ibada ya leo hautaitwa Mara, jina lako ni lile lile. Maandiko inasema huyu mama alienda na familia yake, masaa yakafika, life ikamugeuka. Wapendwa, dunia inaweza ikageuka. Dunia huwa inageukanga mtu aliyekuwa na pesa anabaki wa kuombaomba, aliyekuwa na familia. Tumeona watu saa hii tunaenda mwezi wa pili tarehe 14 ni mwezi wa watu kupeana maua, watu wanaita Valentine. Tumeona watu ambao wanapeana maua siku ya Valentine, lakini baadaye wanaandika mabarua ya divorce. My brother, my sister, I have a message for you. Nothing just happens. Wewe ulikuwa na familia na bwana yako mnakaa vizuri, ulikuwa na kazi yako unaendelea vizuri, mara ghafla hizo vitu vikaisha. Hakuna kitu hufanyikanga tu hivyo. Lazima ukae chini uangalie kitu tunaita diagnosis. Maandiko yanasemaje? Ule mwaka wafalme walipotawala kulikuwa na njaa. Ule mwaka walipotawala kuna mambo yalitokea. Yesu akatoa mfano akasema, mtu alikuwa na shamba yake na akapanda ile shamba vizuri, na masaa ile mimea ikamea, ilipomea ikazaa. Wakati wafanyikazi walipoingia wakaangalia pia kuna strangers, kuna vitu havitakikani vinaitwa mamungu. Wakamuuliza yule bwana wa ile shamba, hatukupanda maharagwe, hatukupanda mahindi, hizi takataka zinatokea wapi? Yesu akawaambia, adui ndiye amepanda. Ndoa yako ilikuwa inaenda vizuri, kazi yako ilikuwa inaenda vizuri, maisha yako ilikuwa imebarikiwa, baada ghafla ikageuka. Mlikuwa mnaongeleshana vizuri, maisha yamegeuka. Ulikuwa na furaha, ulikuwa na pesa, ulikuwa na boma yako, maisha imekugeuka, maisha haijageuka. Hiyo sio bahati. Kuna mtu amepanda mbegu mbaya kwako. Somebody has planted. Watu walipolala, ulikuwa na afya nzuri, Mungu hakukuweka uumwe na tumbo, uumwe na macho na miguu, hakukuweka uumwe na kichwa. Adui amepanda hizo takataka. Baada ya ibada ya leo, chochote kimepandwa kwako kinang'olewa kwa moto. Wakamwambia, adui amepanda mbegu mbaya, kuna mtu amesababisha. Yaani tulikaa tukapanga harusi yetu vizuri na kitu kikatokea. Yule kijana akasema hiyo ni takataka nimeacha. Tumeona watu waliokuwa na familia zao, watu wana mipango yao mizuri, baada ya muda kidogo mipango yao shetani anapangua. Life is spiritual. Maandiko inasema Yesu akawaambia kuna mtu amepanda, kuna mtu amepanda mbegu mbaya, kuna mtu amepanda. Something is wrong. Saa hii ile miaka niko nayo, nastahili kuwa mtu mkubwa, nastahili kuwa nina gari, nastahili kuwa na pesa, lakini hauna pesa. Mtu amepanda mbegu mbaya ndani yako. Asubuhi tumeambiwa kuna watu wanadanganyana, wanasema ipo siku, na kama hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio anakuambia mara mingi sisi watu wa kanisa za kiroho tuko na nyimbo nzuri tumejitengenezea. Najua Bwana. Sio hiyo. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Hiyo nyimbo ni mzuri.
Najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Kuna masaa inafika, my brother, you look to yourself. Ye Mungu akaambia Musa, waambie wana wa Israeli, hapa wamekaa, wamekaa ya kutosha. Hiyo miaka uko nayo, hiyo miaka inatosha wewe kuwa na gari, wewe kuwa na familia, wewe kuitwa tajiri, lakini mtu amepanda mbegu mbaya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakaa mahali unajiambia kwamba ule muda nimekaa, miaka yangu imeenda, kuna masaa yameenda, yaani muda wako umegeuka. You sit down, una calculate miaka yako, unajiangalia. Unajua watu juzi, kuna kijana alikuwa anasema kwa mitandao, kama uko 40 na bado una rent nyumba, you are stupid. You are not serious. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengine tukajiangalia ile nyumba, miaka tuko nayo na tuna rent nyumba. Watu wanasema life begins at 40. Ukifika 40 maisha inaanza. Wengine tuko 45, 50, 60 na bado hauna hata chakula, ni shida. Maandiko yanasema Naomi akaenda na alitoka na bwana na watoto, alitoka na matumaini atafanikiwa, alitoka na matumaini ataendelea, lakini baada kitu kikatoka kule hata ijulikani, bwana yake akafa, watoto wakaisha. Yule mama akachukua mfuko, anarudi kule bara tena. Watu walipomwona kwa bari wakasema yule ni Naomi kweli, lakini akawaambia watu wa Mungu, msiniite Naomi, muniite Mara, niiteni uchungu. Naongea na mtu siku ya leo, achana na kujiwekelea vitu vibaya, yapo matumaini tena. Haijalishi kile umepoteza, jina lako ni Naomi, jina lako sio Mara, jina lako ni Naomi, jina lako sio Mara. Hata kama huna pesa leo, hata kama leo uko down, you can be lifted in the name of Jesus. Unajua kuna kipindi kinafikanga unasema uko down. Unaweza ukakuwa down. But under the sound of my voice you can be lifted high. Bwana asifiwe sana. Haijalishi kile umepitia, haujafika hii kiwango. Mtu alikuwa na bwana yake, akawa na vijana wawili na wameoa na amekufa wote. Ni mahubiri ya aina gani ungemhubiria yule mama? Angekuwa wewe ungekuwa pastor leo na akuwe mshirika wako na akuja akwambie bwana amekufa na watoto wameenda. What kind of a preaching? Ni mahubiri gani ungemwambia yule mama? Ndio nimekuja nikwambie leo. Yule mama akafika mwisho, akasema msiniite Naomi, muniite Mara, kwa sababu Mungu amenipiga vita. Mungu huwa apigi mtu vita. Watu wanasemanga God is fighting me. God does not fight anybody. Tumeambiwa asubuhi kuna level unaweza, kuna kitu kiko ndani yako. Unajua zile vita watu unapitia inategemea wewe ni mtu wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile vita unapitia leo ndio tutajua who are you. Kama mama uko na watoto na mtoto wako mmoja anakuanga na magonjwa, hii inatoka, ingine inakuja, anakohoa leo, kesho ako na ingine, kesho ingine ako na ingine. That is not a demonic attack. Hiyo ni attack ya kishetani. Huyo mtoto ni very special. Begin to pray for that, kwa huyo mtoto. Anza kumwombea na mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana shetani ana shida na watu ambao hawana impact. Shetani ana shida na watu ambao ni ovyo. Ndio mtu wa Mungu hapa keyboardist akatuambia kama watu wanasemanga wewe haunanga shida, hiyo nafasi upatie fulani, hiyo huyo mtu hakuangi na shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nimekuja ni afadhali watu waseme wewe ni kisirani, wewe ni kisirani, mang'aa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mtu ambaye anaanga shida huwa anafanyiwa na watu vile wanataka. Bwana Yesu asifiwe sana. But we are talking about spiritual matters. Huyu mama ameibiwa. Haijalishi kitu gani umeibiwa. There is no free and fair in life.
Lazima ndugu yangu utapambana. Mungu akamwambia Joshua, waambie, akamwambia Musa, ambia wana wa Israeli waamuke, waende, wamezunguke ya kutosha. Hiyo shida imekuhangaisha kutosha, hayo mateso yamekutesa ya kutosha. Waambie waamuke, waende wapate njia fulani. Watakutana na kabila la Esau, watapigana kule ndani. Wapendwa, kile unataka kupata leo, there is a battle, kuna vita, lazima utapigana. Unataka tu wokovu ukae bure, unataka free and fair, maisha ikuwe free life. Hii dunia haina, ukisikia mwimbaji Bahati Bukuku aliimba akasema dunia haina huruma. My brother, dunia haina huruma. Lazima you must pray, you must rise. Lazima uombe na uamuke na upambane for the sake of your destiny. Jana nilikuwa naangalia news kwa nyumba. Unajua kuna wale vijana wengi wa mapanga wanakatakatanga watu. Kama kwenu hakuna vijana hao, Mungu akubariki sana. Anaitwa Commandant, ni mkubwa wa mapolisi Mombasa. Akatokea Msomali, akawa anapatia warning wazazi. Anaambia wazazi, mwambie vijana wenu. Akatoa order ya shoot to kill. Akasema Mombasa kama hao vijana hawatawacha hiyo kazi, makaburi yatakuwa mingi sana. Na nikawa anachukua hiyo matangazo anatangaza. Akasema order to shoot and kill imetolewa. Na kama hao vijana, tena ni Muislamu, na alikuwa anasema waokoke, waingie makanisani. Hakusema misikitini. Sijui alikuwa akili yake iko wapi. Alisema you must get salvation. Kama sivyo, shoot and kill. Makaburi yatakuwa mengi. Na nikawa najiambia mara hiyo, nikawa katika akili yangu na nikaanza kujihubiria. Hiyo matangazo ikiwa inatangazwa, I was preaching to myself. Nikawa najiambia ya kwamba yoyote ambaye atazuia nikipita lazima ataenda chini kwa jina la Yesu. Unajua mara mingi nimesikia wahubiri wengi wanasema, pastor, ombea wachawi, ombea maadui, ikiwezekana wawekee birthday, wapake rangi, wawekee baluni kama hizi. Mimi niwekee mchawi baluni kama hii akuje kufanya nini? Unafanya matani, my brother. Mama alikuwa na mzee, akawa na watoto na wakafa. Mtu aliyefanya hiyo kitendo waweza kumwekea baluni kama ina birthday, uandike babe birthday to you. Atakuweka kisu na kijiko kwa tumbo yako na hiyo birthday yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa hiyo matangazo inatangazwa. Mara hiyo, my brother, I began to pray in my spirit. Nikajiona nimeshika bunduki, naambia wachawi, order, shoot and kill, kama mtajilazimisha kwa jina la Yesu Kristo. Najua mimi niko na roho ingine, mimi sina roho ya upasta. Unaweza ukaniita pastor nani? Sijui reverend, sijui nani, mwimbaji, I'm not a singer, evangelist, I'm not evangelist. Mimi kazi yangu ni muuaji, mimi ni muuaji. I kill wickedness. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao hautawaacha waishi. Mama akasema nilitoka na bibi, nilitoka na bwana, nikatoka na watoto na wameisha. Wote wameisha, ameishiwa. Watu wa kwao wanamwangalia. Kuna watu wanakuangalia. Saa hii unajihurumia. Kuna mambo umepitia, unaogopa watu watasema nini? Wacha waongee, lakini jina lako halitakuwa Mara. Jina lako ni Naomi. It is not Mara. Kile umepitia sio cha kwako, yale yamekupata sio ya kwako. There is a God in heaven. Kuna Mungu mbinguni ambaye anabadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiniona mimi ni pastor hapa, hii kanisa kuwa katika maeneo haya, it is not joking, sio kufanyia matani, it's not laughing, sio kufanya tu kucheka. Sometimes mara nyingi huwa nacheka, but when I get deep in the spirit, wow, that is the moment najipata najua kwamba hii kanisa yetu kukua hapa imegharimu the hand of God. Na saa hii as I stand in this altar, jana tu nimekuja hapa nikapewa another announcement ya kima. Yaani saa hii kuna tumichawi na tushetani. Mtu hajasoma, hajui ufalme wa kishetani na anataka kunitishia maisha kama nani, anitishie kama nani? Kama nani? Mimi nimejiambia kuanzia leo I'll begin to kill people. Nitaanza kuua watu. Wewe usiue, hiyo sio kazi yako, achana na mimi. That is none of your business. Bwana Yesu asifiwe sana.
Unakuja kanisani, unapata kanisa ni nzuri sana. Mungu ametuambia kuna watu ambao hata unaona wamesimama, lakini wanafika mahali wanatamani hata watoroke waende. Kwa sababu gani? Kuna masaa vita vinachacha. Mtu aliingia na familia yake na ikaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita, yani unapigana vita, ukiona umemaliza, vingine vinatokea, vituko vinaanza. Unaona leo ni ushuhuda, unasema leo ni Monday, ni kama mambo mazuri yameanza. Ikifika saa 10 unapata mambo imeharibika, kuna ripoti zingine zimetokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetoa onyo katika ulimwengu wa kishetani. Anyone who has vowed that hii kanisa haitatulia, he will be laid to rest in the name of Jesus. Mimi hapana pastor mzuri, no. Mimi hapana pastor mzuri. But whoever, wale wote wameungana kutupiga vita, kupiga kanisa vita, wataenda. Kama wanazikanga wakikufa asubuhi, hata fikisha saa 5, wataenda kama milioni 1. Na kama mpaka fanyiwa matanga, watafanyiwa matanga hata mpaka mwezi wa 10 kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Kuna spirit tunaita spirit of emptiness. Kuna roho ambayo ukifanya kazi inakufanyia, yani unafanya kazi na huwezi ukaonesha chochote. You are working and you cannot show anything. Kuna mtu anafanya kazi, utafanya kazi na mapepo itakuja ikufanyishe ukue hata huna chochote. You are working, you can show nothing. Huyu mama alienda na familia yake, kurudi akarudi mikono mitupu, akarudi akipiga mikono, akarudi na kilio na kuombea kwa jina la Yesu. Zile roho, maandiko nasema ya kwamba miaka ile wafalme walipotawala kukawa na njaa. In those days when kings reigned, kukawa na njaa. Kuna kitu ilikuwa watu wanafanya kazi lakini hawana faida. Wewe utaishi miaka mingi lakini hauna faida. Na kuombea kwa jina la Yesu, kuanzia leo utaonesha matunda ya kazi yako kwa jina la Yesu. Kuna watu wanafanya kazi lakini hawana furaha, hawana faida. Kuna roho tunaita wasters. Ina waste, itakuharibia kazi, itakuharibia. Kuna siku nimeingia hapa nikakutana na mtu akaniambia story mingi, na mimi nikakaa nikaangalia hii kazi, zile pesa tumetumia kufanya hii kanisa, tumejenga, we have used a lot of money. Hata sasa hivi ningekuwa naendesha gari. Nilisimama hapa nikaomba, nikamwambia Bwana, hatuwezi tukafanya kazi kubwa kama hii hapa. Tumejenga hii madhabahu, tumetumia pesa mingi sana, na kamtu ambako hata akajui kuoga, kapanue mdomo kaongee, jasho yetu haiwezi kaenda bure. Na bado ninangojea nisikie matangazo, death obituary. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akaambia mitume, yule mtu alipanda mbegu mzuri, lakini kuna mtu alipanda mangungu. Wakati watu walipolala, kuna mtu alipenyeza, akapanda kukohoa, akaachilia ulcers, akaachilia magonjwa. Wewe umeokoka, wewe ni mtu mzuri, lakini ndani yako kuna mtu amepanda kitu kibaya kwako. Wewe na bwana yako mlikuwa mnaishi vizuri, lakini wakati shetani alipanda mbegu mbaya, ukamuona kama takataka, kama mbuzi, akakuona kama hufai tena. Ule uhusiano ulikuwa mzuri, lakini ikafika masaa ule uhusiano ukaharibika. Kuna mtu amepanda mbegu mbaya. Wewe uliamuka tu vizuri, ukaenda hospitali, ukapimwa, ukaambiwa uko na ulcers, uko na asthma, uko na sukari, uko na pressure. Under the sound of my voice, hiyo mbegu itang'olewa leo katika jina la Yesu Kristo. Mungu akakuumba ukuwe na afya njema. Mungu alikuumba utembee vizuri, akakuumba ukuwe unalala vizuri, lakini unasema pastor, siwezi nikalala vizuri, pande hii inauma, pande hii inauma. Kuna mtu amepanda mbegu mbaya, hiyo mbegu inatolewa leo katika jina la Yesu. Mungu akaumba vyakula Ukule maharagwe, ukule sukuma, ukunywe soda, ukule nini, lakini shetani akapanda mbegu mbaya ndani yako, ukajipeleka kwa matibabu Makadara, daktari akakuandikia usikule sukuma, usikule maharagwe, usikunywe chai ya sukari, usikule nyama. Hiyo takataka leo tunairarua katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu amepanda mbegu mbaya. Yaani maisha yako yalikuwa unaendelea vizuri, ulikuwa tu unaenda vizuri, na hujui ni kitu gani kimefanyika. Kazi yako ilikuwa inaenda vizuri, maisha yako ilikuwa mtu umebarikiwa. You don't know what has happened. Hujui ni kitu gani kimefanyika. Maroho ya pale kwenu nyumbani ya kufanya watu wafanye kazi na wasipate faida, hiyo maroho haitakuleta chini, hiyo maroho haitakuangusha. Maroho yaliyoangusha watu wa kwenu, you are not going to be their victim. Haitakupata kwa jina la Yesu. Naomi alienda Bethlehemu Juda na bwana yake na watoto, na masaa wanarudi, alirudi bila familia. Naongea na mtu siku ya leo, kile umeingia kwa ibada hii hauna, utatoka nacho kwa jina la Yesu. Bwana yako aliyetoka, bibi yako aliyetoka, kazi yako ambayo imeisha, pesa zako ulizopoteza, utatoka nazo siku ya leo. Utatoka na kile wamekunyang'anya, chochote wamekuibia, utatoka nacho leo. Naomi alitoka na familia yake, masaa ya kurudi akarudi na kilio na huzuni. Hautarudi na kilio, hautarudi na huzuni, utarudi kwa furaha kwa jina la Yesu. Oh, la babushandeleleba. Oh, jina, heri jina, heri jina la Yesu. Heri jina, heri jina, heri jina la Yesu. Blessed be the name, blessed be the name, blessed be the name, oh Lord. Blessed be the name, blessed be the name, blessed be the name, oh Lord. Ni vile huwezi ukatembea katika boma za watu, huwezi ukatembea katika nyumba za watu. Kuna watu walianza na wakumaliza. Kuna watu wanaishi maisha ya hasara. Mtu anauliza anasema, maisha yangu yalikuwa yanaenda vizuri, nilikuwa na hii na hii, lakini saa hii sina. Nena. Yaani unafika tu mahali watu wanakuuliza maswali ambayo sio ya kwako. Unaulizwa tu maswali na watu ambao sio ya kwako. Unaketi chini unajiambia, kweli ni mimi. Ni mimi niliyekuwa na pesa. Mimi niliyekuwa nakula kile nataka. Yaani I had money. Nakumbuka miaka iko hapo nyuma nilikuwa na pesa. Saa hii sina pesa. Nilikuwa na familia yangu, saa hiyo familia sina. Nilikuwa na kazi, natoka naenda kwa duka yangu, nafungua, saa hii sina duka. Nilikuwa na hii na hii, saa hii sina. Saa hii naombaomba kwa majirani. Under the sound of my voice, nasimama kwa madhabahu haya, chochote ambacho wameenda nacho, kila uchawi, kila giza ambayo inapigana na wewe itaondoka kwa jina la Yesu. Chochote umekosa utapata leo in the name of Jesus. Hawatakuonea tena, hawatakuonea tena. Kuna watu wanaishi kuonewa, kuna watu wanaonewa. Unajiuliza maswali, Pasta, miaka imeenda, sina hata pesa. Pasta, miaka inaenda, sina hii na hii. Nimekuja nikuambie siku ya leo, hautarudi nyumbani ukilia, hautarudi bara ukilia. Jiandae, utarudi na furaha. Prepare yourself. Naongea na mtu kwa ibada ya leo, anza kujiandaa, utarudi kwa furaha. Ulikuwa na bank account ikafilisika, hauna pesa kuweka kwa banki tena. Jiandae mara ya leo, katika ibada ya leo, anza kujiandaa. Utapeleka pesa banki tena, utabeba pesa upeleke banki. In the mighty name of Jesus. Kwa jeshi wala silaha, ni kwa jina takatifu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Kuna mambo unahesabu ulikuwa nayo na hayapo tena. Kuna kiwango ulikuwa nayo, kiwango imeshuka. Nimeona watu wakiishi katika double room, katika self contained, hali inakupata unajirudisha kwa single room, unarudi kwa nyumba hata hatuna stima. Maisha inakugeuka, maisha inakuonea. Lakini kama mtu wa Mungu katika ibada ya leo, hawatakuonea tena. Umezunguka ya kutosha, huo mlima umezunguka ya kutosha. Bwana anasema geuka. Umekopa ya kutosha, umelia ya kutosha, geuka. Kuna barabara inatengenezwa, kuna barabara inatengenezwa, kuna barabara inatengenezwa. Geuka, geuka mchana wa leo. Kuna njia inatengenezwa, kuna njia inatengenezwa. Miaka imeenda ndio, watu wamekuuliza maswali, wamekudharau, wamecheka. Bwana anaongea mchana wa leo, geuka, geuka, geuka kwa ibada ya leo, geuka, geuka. Bwana ameona kilio chako. Kuna njia imetengenezwa, kuna njia imetengenezwa, kuna njia imepatikana. Naongea na moto siku ya leo, njia imepatikana, njia imepatikana. Hapo umekwama, hayo maswali yatajibiwa leo, yatajibiwa leo. Hiyo barua ya hospitali, hayo magonjwa yataondolewa leo. Oh, Ramashandeleba. Watu wanatembea na maswali hayana majibu. Watu wamekaa na magonjwa, wanasema pastor, wewe omba tu, hii ugonjwa ni ya kwangu. Daktari amesema 3 times 2, ni meze tatu asubuhi, tatu mchana, ni meze zingine jioni. Naongea na mtu kwa ibada ya leo, hiyo mbegu imepandwa wakati watu wamelala, hayo magonjwa umewekelewa na yang'oa kwa jina la Yesu. Hiyo chochote kimewekwa kwako, hiyo mateso wameweka kwako, hawatakuteta tena. Hiyo mateso ipigwe itoke. Simama na miguu yako, twende mbele za Bwana.